Riwaya, ni matukio yaliyotabiriwa yako mbele yetu. Sasa kama tayari maandalizi ya hekalu yamekwisha kukamilika, kama tayari Gogu na Magogu imekwisha kuanza, hilo la kunyakuliwa vipi? Uliza jirani yako, kunyakuliwa vipi? Ni lini? Amesemaje? Muulize, uko tayari? Kwa hiyo huu ulikuwa ni muhtasari wa kuelezea umuhimu wa matukio ya kinabii ambayo yalikwisha kutabiriwa yakatokea, yakatimia, na kwamba haya yaliyoko mbele yetu mchakato wake umeanza. Mchakato wake umeanza. Gogu na Magogu tayari, maandalizi ya dhiki kuu, kipindi cha miaka 3 ya kwanza ya amani, mkataba wake tayari, mazingira yamekwisha kutengenezwa ya ujenzi wa hekalu la tatu. Hata kama huamini, kama hujaona, hata ukiona bado huamini. Hivyo basi unamzidi hata Tomaso, rafiki yangu. Yaani Tomaso alikataa mpaka nitakapoona. Wewe dalili zinaonekana kwa macho bado huamini. Naposema bado huamini, sina maana kwamba huamini kwa kusema. Haujali. Unafikiri maisha ni kama kawaida. Sasa hayo ilikuwa ni muhtasari wa kukukumbusha kwamba tuna nusu saa. Nusu saa maana yake tuna muda mfupi. Muda mfupi. Tunautumiaje huu muda? Ndio tunarudi kwenye ujumbe wa leo. Bwana anataka nyumba yake ijae. Sasa nitakusomea tu mfano wa karamu kuu ambao Yesu alisema mwenyewe ili tutiririke na mfano huo kwa kutuelimisha. Luka 14 mstari wa 16 mpaka 24. Luka sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 24 na nukuu. Basi aliposikia hayo, mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye akamwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia Yesu huyo, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, nakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimemaliza kuoa tu hapa BCIC Mbezi Beach, na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa, watazamaji na wasikilizaji wapo radio na TV, kama husomi Biblia itakula kwako.
Ukitaja maandiko fuatilia usome mpaka mwisho. BCC haiko hapo, lakini nimetolea mfano walioko hapa ukumbini wajue kwamba hapa tunaoa na tunaozesha kila mwezi. Kuna chumba na ndoa zinafungwa. Aya, mstari unafuata, mtumwa basi yule mwenye nyumba. Sikiza, haya ndio nataka kuyawekea mkazo. Yule mtumwa akaenda akamwambia bwana wake kuhusu mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika. Wekea alama maneno hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, haya yote uliyoagiza yamekwisha kutendeka, na hata sasa bado ukumbi haujajaa. Ndio maana bado nafasi ingalipo. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani. Toka nje, toka nje uende barabarani, barabara zote za Kinondoni, zote za Ilala, zote za Kigamboni, zote za Temeke, toka hata Mkuranga, nenda, toka nje. Anasema ukawashurutishe kuingia ndani. Weka alama ile. Ukawashurutishe kuingia ndani, ukawalazimishe kuingia ndani. Nyumba yangu ipate kujaa. Mwambie jirani yako anataka nyumba yake ipate kujaa. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie ukimtazama usoni. Mwambie tena kwa sauti. Rudia tena. Rudia tena. Kama unaona na kushurutisha, natimiza wajibu wangu. Ukawashurutishe kuingia ndani. Ukawalazimishe. Ukawaburuze. Hakikisha kwa namna yoyote ile wanaingia ndani. Nachotaka tu nyumba yangu ipate kujaa. Nisikilize, nalisema hili kwa haraka nitalisahau. Viti vinavyobaki wazi humu ndani, wewe unawajibika. Wewe unawajibika. Sasa nitakwambia changamoto iliyopo, kwa sababu nimemaliza kusoma huu mstari, kuna maneno yaliyosalia aliyoyasema Yesu Kristo. Anasema, maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hakuna atakaye hata mmoja atakaye ionja karamu yangu.
Hayo maneno ya mwisho nikikupa tafsiri yake ujitathmini mwenyewe. Hayo maneno ya mwisho nikikupa tathmini yake, tafsiri yake, ujitathmini mwenyewe. Kwanza kuna habari za udhuru. Changamoto tulionayo, na pengine kabla sijaenda kwenye changamoto, maana yake nafurahia changamoto zaidi kuliko kwa nini anataka nyumba yake ijae? Kwa nini Bwana anataka nyumba yake ijae? Ipi? Nikuweke vizuri sasa hapo kabla sijaenda kwenye changamoto. Nikuweke vizuri. Kwa nini Bwana anataka nyumba yake ijae? Kwanza, Bwana Mungu anataka watu wote waokolewe. Hiyo la kwanza. Anataka watu wote waokolewe. Na waokolewe na nini? Waokolewe na hukumu ya jehanamu iliyowekewa Ibilisi na malaika zake. Hii alitafsiri Yesu mwenyewe kwa maneno yake. Jehanamu ya moto iliwekwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake, sio kwa ajili ya binadamu. Na kwa kuwa waliangushwa na huyu Ibilisi, akamleta Yesu Kristo ili awakomboe kutoka kwenye hukumu ya jehanamu ya moto wa milele ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kuwaunguza Ibilisi na malaika zake. Kwa anataka watu wote waokolewe. Sababu ya pili, huyu Mungu ameandaa sherehe. Ameandaa sherehe mbinguni ili wale wote watakaokuwa wamemjia mwanae. Ameandaa sherehe. Hii sherehe ina muda uliotabiriwa miaka 7. Miaka 7 sherehe mbinguni. Yesu alizungumzia wakati anawaambia wanafunzi wake kwamba Baba ameandaa karamu ambayo ameniandalia mimi na ninyi na wale ambao watawaamini kwa neno langu. Imeandaliwa karamu mbinguni. Hata wakati anakula meza ya Bwana ule mkate na omega, anasema sitakunywa tena uzao wa mzabibu mpaka nitakapoinywa mpya pamoja nanyi mbele ya meza kuu ya Baba. Sasa hii karamu ili uweze kushiriki lazima unyakuliwe. Ndio mantiki ya kunyakuliwa inaanzia hapo. Sasa neno la mwisho nililolisoma katika ile Luka, anasema wale wanaokataa mwaliko wangu hawatashiriki hiyo karamu yangu. Maana yake hawatanyakuliwa. Sasa nije kwenye changamoto. Mpaka hapo umenielewa? Tumeelewana kwamba karamu ni ya wapi? Mbinguni. Hiyo miaka 7 mbinguni, duniani kuna dhiki kuu.